Sasa shehe, tungekuja na hiyo kama hatujaona timu hivi. Unafikiri kipindi kile nimesema Yanga ni gusa achia twende kwao, hamkuiona? Hamkuiona Yanga ilikuwa inagusa inaachia na kwenda kwa watu? Mimi nikienda mazoezini naona hapa kinaandaliwa nini hasa mwaka huu. Unaona tu roho mbaya imetawala pale Avic shekhe, naona mauaji tu, yaani sioni kama kuna watu pale wamejiandaa kuja kucheka na watu, sioni mimi. Kuanzia kocha nikimwona ni watu wamejiandaa kuja kufanya mabalaa, ndio tukatoa hii. Yaani hii Yanga kuwa na jeuri na nyundo letu kulitangaza, hiyo jeuri ni timu kaka. Lassine Kouma juzi kampa kazi mzee Mpogolo, alipiga shuti likapita kwenye nyavu likatoka nje, ameenda kuokota mpira kilomita kama 10. Lassine Kouma pale Avic mbali. Mnabisha mlikuwepo? Lassine Kouma hatari ndugu yangu. Hivyo vitu ni hatari. Hasa wewe timu kama hiyo unaishuhudia, unamuona Musa Bala Conte. Yaani anakaba ile eneo katikati ya uwanja lile. Sio mtu. Mwalimu juzi alikuwa anafanya mazoezi katikati ya uwanja pale. Anatuma viungo wengine kukatisha pale na vitenesi. Bwana anaona kitenesi na mtu anazuia vyote. Musa Bala Conte. Kwa nini tusiwe na nyundo? Tunaokuta unaitwa Frank Assinki. Hapo tulikuwa hawajarudi bado Baka na Jobu. Tukamwona Assinki na Mwamnyeto mechi na Tabora. Waulizeni. Kwani namba zao hamna? Hao walikuwepo wa Tabora. Waulizeni mliona nini? Mauaji. Hiyo timu ndio imetupa kiburi cha kuamini kwamba Yanga msimu huu unaokuja, Yanga haitagonga maeneo mengine. Yanga haitapiga sehemu nyingine za mwili zaidi ya kichwa tu, ndugu yangu. Ni kichwa tu. Sasa ile Yanga mlioiona Rwanda ni siku 10, tena 10 zenyewe za mazoezi ndio tumeanza. Sasa hivi tunakaribia wiki sio tatu ngapi, tushajipata. Ndio maana dozi ilikuwa inakwenda, sasa hivi imeanza kukolea sasa. Inapanda. Tushajipata. Chemistry, biology, physics, mathematics zote zimeshakusanywa kwenye mkoba wa Romain Folz. Vitu vinatoka tu sasa hivi. Ndio maana ukimuona Doumbia, ukimuona Kouma, ukimuona Bala Conte, ukimuona Offen Chikola. Hivi mmefuatilia hapa katikati hapa Offen Chikola, eh? Mmefuatilia eh? Watanzania wanalia. Maana Offen Chikola mbona timu ya taifa wanalia Watanzania. Wanaangusha machozi. Tukawaambia heshimuni maamuzi ya mwalimu. Offen Chikola bado anatengenezwa. Sasa hivi amekwenda Edmund John, Offen Chikola atakwenda. National team material hizo shekhe. National team material. Katikati mmesikia hapa sakata la Chadi wale. Simesikia Chadi wamekwenda kuleta barua wanamtaka Celestine kuwa na Lassine Kouma. Yaani wanatumia huyu mama yake sikazaliwa hadi kule. Tumshawishini quality hizo national team material zote hizo. Hiyo ndio imetupa kiburi kuamini kwamba tunayo timu ya kupiga watu kwenye vichwa. Uzuri wa timu yetu, wachezaji ambao wapo kwenye national team, hata kama Hemedi Morocco kocha wa timu ya taifa akaamua leo kwamba nakaa nao hawa mwaka mzima siwarudishii Yanga, bado Yanga haitayumba. Yaani Morocco akaamua tu bwana, sasa mimi na Julio tumekubaliana, Baka, Jobu, Muda, Shabalala, wa kwetu huyo Shabalala na Mzize wasirudi mwaka mzima, na Yanga itakuwa tishio bado. Kwa nini? Kwa sababu ya quality. Yaani national team material moja inacheza, nyingine ipo. Tunaye Kitasa Bakari Nondo Mwamnyeto, national team material hiyo yuko pale. Tunaye Frank Assinki, tunaye pale, simuona kaondoka Musa Bala Conte, tunaye pale Dogo Janja Casemiro. Huyu namrudia kila siku, huyu Casemiro namsema kila siku. Hawa wanaoguna wamemuona hawa, nyewe waandishi bado. Namrudia kila siku Casemiro, kadirini Casemiro, Casemiro ndio mchezaji pekee wa Yanga ambaye sasa hivi ana nyimbo. Yaani tumemtungia mpaka wimbo. Nipe kidogo. Casemiro, Casemiro nalilia uzima. Hapo kashaua mtu. Yaani ukisikia wana Yanga wanasema Casemiro, Casemiro Nalili uzima. Ujue tayari damu zishamwagika. Watu wanamuomba Casemiro uzima tu uwepo, watoke salama, wana familia hao. Yule mtoto ni hatari Zanzibar hapo visiwani. Kwa hiyo Hemedi Morocco akiamua akae na Mudathiri mwaka mzima, tuna material nyingine kutoka Zanzibar, Casemiro itakiwasha. Unaelewa vizuri? Maana yake tumesheheni ubora. Uzuri za hizi national team, our players wana train na walimu wetu wanafuatilia pia program na maendeleo yao kule kujua, kwa sababu unajua kuna issue hapo ya fitness, issue ya nini, alafu tactical. Kwa uwezo wao wachezaji wetu wakubwa hawa ambao wamekuwa national team wanahitaji siku 3 tu na Romain Folz kuambia mwaka huu tulikuwa tunapitia wapi, sasa hivi mnapitia hapa. Kwa sababu unajua Yanga ukizungumza X factor players tunao kama 70 pale. Yaani tunaamua leo X factor awe nani? Awe Dumbia, X factor awe Pacome, X factor awe Maxi, tunachagua X factor awe Kua, X factor awe Mzize, X factor awe Dube. Na waandishi hamjajua maana ya X factor players. Wenda mliripoti hamkudigi X factor player maana yake ni nini? Unajua X factor ni mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi. Nasema ni X factor, yani ana factor ya kipekee ya kuamua tukio. Haya, tukubaliane. Yes, kama mlikuwa mnasoma shule darasa la pili, sura la tatu, la nne, sura la tano, ngapi ilikuwa? Si mlikuwa mnaona maswali nyinyi, mwalimu anaandika, nyinyi hamjashiriki kwenye kuandaa vitu, anakuja kwa za X yangu iko wapi? Uliandaa na nani? Chukua na uzo swali, find X, kaificha mwenyewe, anatuma sisi. Hizo X ndo zinakuwa kwamba kwenye timu ni invincible material ambazo zikitokea zinaamua mechi. Haya, niwaulize swali, Max hawezi kuamua mechi? Mzize haamui mechi? Pacome haamui mechi? Eh? Maana Pacome unajua ni X tatu. X X X factor. Pacome zuzua X tatu. Ukitafuta X uje Pacome unatafuta X tatu. Kwa sababu anaweza kuamua kulia, anaweza kuamua kushoto, anaweza kuamua shinteni pale. Wewe unapokuja bleach inakupokea ile. Utakapokuja ndivyo profesa, ile ni X tatu. Kawaambieni Profesa Pacome ni X tatu.